Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni siku yetu ya tatu ya semina ambayo tumeianza siku ya juzi hapa mtandaoni, semina yenye kichwa kinachosema, je, mtu aliyeokoka anaweza kuwa chini ya laana? Na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tumejifunza siku ya kwanza na kile ambacho tumefanikiwa kujifunza jana siku ya pili. Leo katika siku hii ya tatu au katika sehemu ya tatu ya hii semina, natamani tuanze kuangalia kile ambacho Mungu amekifanya kuanzia katika maandiko ya Agano la Kale mpaka katika maandiko ya Agano Jipya, kupitia kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu pale msalabani kwa kifo cha Yesu Kristo ili kututoa chini ya laana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali ambapo natamani tuanze siku hii ya leo ni andiko ambalo tuliangalia jana, nataka tuliangalie tena leo, iwe kama ndo kianzio cha mtiririko wa somo ambalo tunaenda kuliangalia siku ya leo, na Mungu akatusaidie tukasikilize kwa makini na tukaelewe kile ambacho Mungu atasema nasi siku ya leo kupitia neno lake. Kama unayo Biblia, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20, kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, alafu tutasoma mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5 anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anapopatiliza maovu, au Mungu anapolipiza maovu, au Mungu anapoadhibu uovu, hiyo adhabu, hayo malipizo, hayo mapatilizo ndicho tunachokiita laana. Lakini vile vile katika umstari tunaona kwamba laana sio kwamba tu inampata yule mtu aliyekosea. Laana inaweza ikampata mtoto wake hata kama hajakosea, mjukuu wake hata kama hajakosea, kitukuu chake hata kama hakijakosea, kilembwe chake hata kama hakijakosea, kwa sababu laana ina tabia ya kuruka kwenda kutoka kizazi kimoja hata kizazi kingine. Lakini hiyo tumeiangalia kwa undani siku ya jana. Lakini sasa nataka tuone kwenye mstari wa 6 mlango ambao Mungu anaanza kuufungua, ambao huu kwenye mstari wa 6 ninauita mlango wa rehema. Mlango wa rehema. Anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ina maana kwamba kama mtu akimpenda Mungu, kama mtu akizishika amri za Mungu kwa mujibu wa ile andiko katika Torati, Mungu atamrehemu. Kurehemiwa ni kuepushwa na hayo mapatilizo, ni kuepushwa na hayo malipizo, ni kuepushwa na hiyo adhabu. Kuna kosa umelifanya au kuna kosa ambalo limefanyika ambalo linapelekea wewe kustahili kupatilizwa, linapelekea wewe kustahili kulipizwa, linapelekea wewe kustahili kuadhibiwa. Mungu akikurehemu anakuepusha na hayo mapatilizo, anakuepusha na hayo malipizi, anakuepusha na hiyo adhabu. Na hasa tukiangalia sheria ambayo inasimamia masuala ya laana, kwamba laana inaweza karuka kwenda kwenye vizazi vingine, inaweza kwenda kuruka kwenye vizazi vingine hata kama hawajakosea. Lakini vile vile kitu kingine ambacho tunakiona kuhusu laana ni kwamba ina maana kwamba laana ikipiga ili iridhike, Mungu aridhike kwamba hii adhabu, malipizo na mapatilizo yameachiliwa kwa kiwango kilichotakiwa, inabidi hiyo laana itembee kwa vizazi vitatu, itembee kwa vizazi vinne. Lakini huyu mtu aliyekosea au kwa sababu ya makosa yaliyotokea huko nyuma, huyu mtu anapogeuka na kuamua kumpenda Mungu, anapogeuka na kuamua kubadilisha maisha yake, Mungu anamrehemu. Mungu anamrehemu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba afichaye makosa yake hatafanikiwa, bali anayeungama Makosa yake na kuyaacha, atapokea rehema, atapokea rehema. Rehema ni ile tabia ya Mungu ambayo inazuia adhabu ya Mungu, inazuia hukumu ya Mungu, inazuia mapatilizo ya Mungu, inazuia malipizi ya Mungu kinyume na dhambi, uovu, uasi na makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona Mungu pamoja na kwamba ametamka laana, lakini anasema kwamba mtu akimpenda na kushika amri zake, hata kama huko mwanzo alifanya makosa, alifanya dhambi, alifanya uovu, alifanya uasi ambao ulipelekea laana kuachiliwa, na hata kipindi cha hiyo laana kukuisha haijafika vizazi vitatu au vinne, lakini kwa sababu huyu mtu anampenda Mungu, huyu mtu anazishika amri za Mungu, Mungu atamrehemu, Mungu atamwepusha na hiyo laana, atamwepusha na hiyo laana. Sasa fikiria katika Torati, Mungu anamsamehe mtu kwa sababu amegeuka maisha yake, ameamua kuanza kumpenda Mungu, ameamua kuanza kuzishika amri zake, ameamua kumpenda Mungu na kuzishika amri zake. Mungu anamrehemu na kumwepusha na hayo matokeo ya dhambi yake, uovu wake, uasi wake na makosa yake maishani mwake ambaye amejidhihirisha kwa namna ya laana. Kama alifanya hivyo katika agano la Torati, si zaidi sana mimi na wewe ambao tunapookoka, kwa sababu tukiokoka tunasamehewa dhambi zetu, tunasamehewa dhambi zetu, alafu tunapewa mwanzo mpya. Tunapewa mwanzo mpya, na tukipewa mwanzo mpya hakuna tena dhambi ambayo Mungu anaipatiliza au anailipiza au anaiadhibu katika maisha yetu. Angalia, nikupeleke kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya maana yake sasa hana jana. Kipya. Speedometer yake inasoma 0. Kipya ndo ameanza. Na kama ni mpya ndo anaanza, hamna dhambi ya kupatiliza, hamna uovu, uasi na makosa ya kupatiliza, ya kulipiza, ya kuadhibu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya zamani ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa wewe fikiria, kwenye agano huko alikotamka laana kulikuwa na mlango wa rehema. Si zaidi sana sisi ambao tunasamehewa katika Kristo Yesu na kupewa mwanzo mpya na kufanyika viumbe vipya, hii laana itafanyaje kazi katika maisha yetu? Lakini hebu tuangalie vile vile kwenye kitabu kile cha Yeremia. Nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 18. Yeremia sura ya 18 na mstari ule wa 7 na mstari wa 8. Yeremia sura ya 18 mstari wa 7 na mstari wa 8. Anasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme. Kwa hiyo hii kanuni kama ambavyo ina apply kwa taifa, kama ambavyo inafanya kazi kwa ufalme, vivyo hivyo inafanya kazi kwa mtu, inafanya kazi kwa familia, inafanya kazi kwa ukoo, inafanya kazi kwa kabila. Anasema wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza. Na kwa vyote vile anaung'oa, anauvunja na kuuangamiza kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya uovu. Anasema mstari wa 8, anasema ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka. Kwa hiyo kama taifa likigeuka kuna matokeo, kadhalika mtu naye akigeuka yatakuwepo matokeo. Na kuacha maovu yake nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Kwa hiyo kama aliazimia laana atagairi, kama aliazimia kupatiliza, kulipiza na kuadhibu, kwa sababu ameacha uovu, Mungu atagairi. Fikiria huku kwenye Agano la Kale wakiacha, Mungu anagairi. Si zaidi sana sisi tulio katika Kristo Yesu. Yaani hapa sasa tunajibu swali kama mtu aliyeokoka anaweza akawa chini ya laana. Ukiangalia tukisogea kidogo kwenda kwenye kitabu cha Ezekiel sasa, Ezekiel sura ya 18, Ezekiel sura ile ya 18 na mstari ule wa 20. Ezekiel sura ile ya 18 na mstari wa 20. Ezekiel sura ile ya 18 na mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi, yani ni sawa kwa lugha ya Agano Jipya tukisema kwamba mtu mbaya akiamua kuokoka, mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda, na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Ina maana ile adhabu ilikuwa iko juu yake, lakini akigairi akaacha, akatenda haki, ile adhabu Mungu anagairi. Wewe fikiria kwenye Agano la Kale iko hivi, si zaidi sasa katika Agano hili Jipya la neema Mungu atafanya hivi na kuzidi. Anasema dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake. Ndani ya Yesu ukiokoka, dhambi zako ulizozitenda kabla zote hazitakumbukwa, hazitakumbukwa. Na kama hazitakumbukwa, haziwezi kupatilizwa, haziwezi kulipizwa, haziwezi kuadhibiwa. Na kama haziwezi kupatilizwa, haziwezi kulipizwa, haziwezi kuadhibiwa, wewe ulioko ndani ya Yesu huwezi kuwa chini ya laana. Huwezi kuwa chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mmojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu hafurahii wewe kuumia. Mungu hafurahii msiba wako. Mungu hafurahii kilio chako. Mungu hafurahii maumivu yako. Mungu hafurahii mateso yako. Mungu anasema kwamba ukigairi na kuacha utaishi. Na tuligairi na kuacha tulipokuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 mstari wa 21, mstari wa 21 hadi mstari ule wa 26. Warumi sura ya 3 mstari wa 21 hadi mstari wa 26. Anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Mtu akija kwa Yesu anahesabiwa haki. Na anahesabiwa haki kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaachilia dhambi zote ambazo zilitangulia kutendwa, au na mimi na wewe, au na wazazi, babu na wahenga wetu. Kwa kama dhambi ambazo sisi tumetenda zimeachiliwa, hakuna mapatilizo, hakuna malipizi, hakuna adhabu juu ya hizo dhambi. Na kama hamna mapatilizo, hamna malipizi, hakuna adhabu dhidi ya hizo dhambi ambazo zimeachiliwa, ambazo kwanza tumekuwa acquitted, hakuna laana. Ni sawa na mtu yuko mahakamani ameshtakiwa na kosa lililoshtakiwa lina adhabu inayoambatana nayo, lakini baada ya hakimu kumsikia anaamua kumfutia kesi. Ukija kwa Yesu unafutiwa kesi, unafutiwa dhambi, unafutiwa makosa, unafutiwa maovu, unafutiwa uasi. Bwana Yesu asifiwe. Na zikifutwa haziwezi kupatilizwa, haziwezi kulipizwa, haziwezi kuadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Ukimwamini Yesu unahesabiwa haki. Ukihesabiwa haki, maana dhambi zako zinaachiliwa. Your sins are acquitted. Dhambi zako zinaachiliwa. Zikiachiliwa huhesabiwi kwamba umezifanya.
Unasamehewa, na sio kwamba tu unasamehewa, na matokeo ya hizo dhambi yanaondolewa. Na anazungumzia kwamba anaachilia dhambi zilizotangulia kutendwa, sio na wewe tu, hata zile ambazo zimetendwa kabla ya wewe kuwepo, ambazo zina kuathiri kwa njia ya laana zinazoruka, nazo zinakuwa zimeachiliwa, ili sasa wewe kusiwe na laana ina uwezo wa kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Warumi sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Anasema, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Na kila mtu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu, amehurumiwa na Mungu, amerehemiwa na Mungu. Anasema basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Haki inaachiliwa si kwa sababu ya kitu ambacho unakifanya wewe au unakifanya mimi. Haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu inaachiliwa kwa sababu ya rehema na huruma za Mungu aliye hai. Ikiachiliwa, dhambi zako zinasamehewa, dhambi zako zinaachiliwa, na kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, dhambi zako zinaondolewa kwa sababu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unafahamu maandiko anasema pale kwenye Efeso, ngoja nisome huu mstari ili tujikumbushe tena. Wa Efeso sura ya kwanza na mstari wa 7. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake, au tafsiri nyingine anasema kwa sababu ya kile ambacho damu yake imefanya, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kama neema yake haina mipaka, kama huruma zake hazina mipaka, kama rehema zake hazina mipaka, msamaha wake kwako hauna mipaka, achilio la dhambi kwako halina mipaka, ondoleo la dhambi katika maisha yako halina mipaka. Na dhambi yako imeachiliwa, dhambi yako imesamehewa, dhambi yako imeondolewa. Na kwa sababu imeachiliwa, imesamehewa na kuondolewa, haiwezekani dhambi zikufuatilie. Hivi hujagundua katika mafundisho ya kuvunja laana kuna dhambi ambazo tunaongozwa tuzitubu kabla laana zijavunjwa. Sasa ni dhambi gani hizo? Wakati tulipomwamini Yesu zote zilisamehewa, zote ziliachiliwa, zote ziliondolewa. Sasa ni zipi zilizobaki? Sasa niko ndani ya Yesu, inabidi sasa nianze kuzitubu kwa upya, nianze kuziungama kwa upya ili nisamehewe kwa upya, alafu laana iweze kuvunjwa. Siku ile nilipokuja kwa Yesu, dhambi iliposamehewa, dhambi zangu zilipoachiliwa, dhambi zangu zilipoondolewa, na matokeo mabaya ya hizo dhambi ziliondolewa pia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile tukiachilia mlango huu wa rehema ambao tumeuangalia, mlango wa msamaha, mlango wa achilio, mlango wa ondoleo, ambao hauna tofauti kabisa na mtu ambaye amekutwa na hatia mahakamani, akasomewa nani hukumu yake, na hukumu akahukumiwa kwamba atafungwa miaka 30, atafungwa miaka 30 gerezani, lakini kwa sababu ya technicality fulani anasema, lakini pamoja na hayo, lakini sheria inaniruhusu ni kuachie uende huru. Unakosa, nimekufunga miaka 30, lakini hutaitumikia hii miaka 30 na kuachia uende huru. Ndicho kilichotokea. Tunakosa, tulihukumiwa, Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani ya Yesu Kristo tukaachiliwa twende huru. Ndio maana nasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Siku ambapo Yesu aliposulubishwa, kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa asulubishwe pamoja naye, Baraba. Sasa wakasimamishwa Yesu na Baraba mbele za lile kusanyiko. Pilato akauliza kwamba nimwachie nani kati ya hao wawili, Yesu au Baraba? Baraba akaachiliwa. Na unajua kwa nini aliachiliwa?
Kwa sababu ya Yesu kuwepo pale. Kwa sababu ilikuwa au Baraba au Yesu. Yesu alikubali iwe au yeye au wewe. Alafu yeye akakubali aadhibiwe kwa kosa ambalo hajalitenda, ili wewe uachiliwe huru kama mwenye haki kwa haki ambayo ulikuwa hujawahi kuitenda. Sasa mlango mwingine ambao tunauona Mungu aliuweka kuanzia katika Torati na tutakuja kuona vile vile katika Agano Jipya, ni mlango wa kuzuia laana isiruke kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Yaani kizazi kingine kiumie kwa sababu ya makosa ya kizazi kilichotangulia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 24 na mstari ule wa 16. Kumbukumbu la Torati 24 na mstari ule wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ile 24 na mstari ule wa 16. Anasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Kwa maneno mengine, watoto wasiathiriwe na makosa ya baba zao, sio tu kwenye kufa, lakini vile vile kwenye masuala ya laana. Hii laana isiruke kwenda vizazi vinavyokuja. Na tunaona ili jambo likifanyika tunaona mfano wa utekelezaji wa hili neno kwenye kitabu kile cha Mambo Nyakati wa Pili. Nenda pamoja nami, Mambo Nyakati wa Pili sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mambo Nyakati wa Pili 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Anasema Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamae aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye. Kwa hiyo mfalme wa Amazia aliuawa na watumishi wake mwenyewe. Baadaye Amazia alipopata nguvu katika ufalme wake, akakamata wale watumishi wale wa baba yake waliomuua baba yake, akawaua. Anasema mstari wa 4, lakini watoto wao hakuwaua, ila alifanya sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru, akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Kwa tunaona kupitia huu mlango hapa, huu mlango huu, Mungu bado kwa huruma yake na rehema yake ya ajabu na upendo wa ajabu alionao kwa mwanadamu, akazuia laana isiruke kwenda kwenye kizazi ambacho hakijafanya kosa la kustahili laana hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile hebu tuone kwenye kitabu cha Yeremia 31. Yeremia sura ile ya 31. Yeremia sura ya 31 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 30. Yeremia sura ile ya 31 mstari ule wa 27 mpaka mstari ule wa 30. Anasema, tazama siku zinakuja, na ukitoka kwenda mstari wa 31 utajua ni siku hizi za Agano Jipya. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapoipanda nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda, mbegu ya mwanadamu na mbegu ya mnyama. Tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Mstari wa 29 anasema, siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali au zabibu mbichi, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Yaani watoto hawataathiriwa kwa makosa ya baba. Watoto hawatalaaniwa kwa makosa ya baba. Watoto hawatapatilizwa, hawatalipizwa, hawataadhibiwa kwa sababu ya makosa, uasi, dhambi na uovu wa baba. Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi. Angalia kitabu kile cha Ezekiel 18, Ezekiel 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ezekiel 18 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezi ukafuatiliwa na laana kwa sababu ya kitu alichofanya mzazi au babu au mhenga au mhenguzi katika maisha yako. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafuatiliwa. Hauwezi ukafuatiliwa na hivi vitu kwa sababu wewe umekuja kwa Yesu. Ulipokuja kwa Yesu, hivi vitu havina uwezo wa kuendelea kukufuatilia. Ni kama wana wa Israeli walipotolewa Misri, Farao alipojaribu kuwafuatilia wana wa Israeli na jeshi lake, Mungu alishughulika na Farao, alishughulika na jeshi la Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika wewe unapokuwa umekuja kwa Yesu, hamna kitu kinaweza kaja kukufuatilia huku. Monitoring space, sijui roho za kufuatilia, sijui madhabahu za kwenu, sijui roho za kwenu, sijui roho za mababu, haziwezi kukufuatilia kwa sababu sasa uko huku. Umepata asylum, umepata hifadhi ndani ya Kristo Yesu. Huwezi kufuatiliwa huku. Labda kungekuwa na extradition treaty kati ya Mungu na Shetani, kungekuwa na makubaliano ya kubadilishana wahalifu kati ya Mungu na Shetani, ndio ungeweza ukarudishwa kwa Shetani ili uadhibiwe kwa makosa ambayo umefanya. Lakini ulipokimbilia kwa Yesu ukasamehewa. Bwana Yesu apewe sifa, ukaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulipoachiliwa, sio kwamba tu uliachiliwa, alafu huku kwa Yesu ulipokimbilia ukapewa uraia. Na ulipopewa uraia ulisomeka kama raia asiye na hatia. Sasa raia asiye na hatia ni wajibu wa serikali ya nchi hiyo ambayo amekimbilia kupata hifadhi imlinde. Kama ambavyo mtu anakimbilia Marekani, anakimbilia nchi za Ulaya ili kupata hifadhi na analindwa na ile nchi aliyekimbilia. We kadhalika ulipokimbilia kwa Yesu umepata hifadhi na huku unalindwa. Shetani hawezi kuja kukufuatilia huku. Asubutu aone. Asubutu aone atakavyoshughulikiwa. Kuna andiko nataka nikusomee kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Acha kufikiria fikiria mambo ya laana, sijui unafuatiliwa, sijui madhabahu za kwenu, sijui roho za kwenu, sijui monitoring spirits, sijui nini. Acha kufikiria vitu vya namna hiyo. Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Huu unahifadhi ndani ya Mungu, unahifadhi pamoja na Kristo. Na huko ulipopewa hifadhi, ni wajibu wa kule ulikohifadhiwa kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa amepewa hifadhi, kwa mfano amepewa hifadhi katika nchi ya Marekani kwa sababu anakimbia makosa ambayo ameyafanya kwa mujibu wa sheria za Tanzania, akienda Marekani wakampa hifadhi, watamlinda. Vyombo vya dola vikienda kule kumchukua, vitakuwa vimewachokoza Marekani, vitakuwa vimechokoza vita na Marekani, kwa sababu zimeenda kuchokoza sovereignty, zimeenda kuchokoza ukuu wa nchi, zimeenda kuingia kwenye nchi nyingine na kufanya yasiyopasa ndani ya ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Lakini kuna technicality nyingine nataka uione, nataka uone mlango mwingine ambao Mungu aliuweka, ambao unakuweka huru wewe mbali na laana za aina yoyote. Ulipookoka, ulipomwamini Yesu, Mungu alikufanya mtoto wake. Mungu alikufanya mtoto wake. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na mstari wa 13. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na mstari wa 13. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona technically pia kwamba kuna mambo yana uhuru wa kukufuatilia kwa sababu wewe ni mtoto wa nani, umezaliwa katika familia gani, umezaliwa katika ukoo gani. Kwa hiyo ulipookoka akakufanya uzaliwe mara ya pili kwenye familia nyingine. Katika hiyo familia ambayo umezaliwa ndani yake, ambaye kaka yetu mkubwa ni Yesu Kristo na Mungu Baba ni baba yetu kama alivyo baba yake Yesu. Huku hakuna laana inaweza kukufuatilia kwa sababu hakuna cha kupatiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mtakatifu. Huku tunarithi baraka. Ha? Kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni baba yetu pia, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo kwa sababu tuko ndani ya Kristo, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani ukawa chini ya laana. Yaani hiyo kitu haiwezekani. Hili fundisho la laana ni fundisho potofu, ni fundisho la uongo. Haiwezekani mtu aliyeokoka akawa chini ya laana. Na ukitaka kujua kwamba ni sio fundisho sahihi, tafuta mtume katika mitume wa Yesu waliofundisha hii kitu cha laana. Hakuna. Tafuta Yesu Kristo wapi alifundisha laana kuambukiza. Hauwezi ukapata mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio ilikuwepo kwa mujibu wa maandiko ya Agano la Kale, lakini tumeona zile provisions ambazo Mungu alizifanya za kuchomoka kutoka chini ya hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu angalia Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari ule wa 23. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Ukiokoka unazaliwa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ina maana tusingezaliwa mara ya pili tusingepata tumaini lenye uzima. Kuna vitu vingeendelea kutufuatilia kwa sababu ya vile tulivyozaliwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tulipozaliwa mara ya pili ni kama alirefresh, alireboot, alianzisha upya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tulipomwamini Yesu tulizaliwa mara ya pili. Tumeingia katika familia nyingine. Katika hii familia hakuna laana. Katika hii familia mpya tuliyoingia kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, ngoja nikuonyeshe pale kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Hizi kweli ni kweli basic sana. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mfano wa mwana wake. Yesu hajalaaniwa ndugu yangu. Yesu amebarikiwa. Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ndivyo alivyomwimbia Hosana, Hosana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende sasa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Angalia mstari wetu wa mwisho leo, tuombe, alafu tutaendelea tena siku ya kesho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana. Moja ya vitu ambavyo huwa nashangaa sana tunapokuwa kwenye mafundisho, muda unavyokimbia. Muda unakimbia sana.
Huwezi kuamini ni karibu dakika 40 tayari toka tumeanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Hatukufanya chochote ili tustahili hili, ametupenda akatupa kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sisi ni watoto wa Mungu, tumezaliwa mara ya pili, tumetolewa kwenye the bloodline of Christ, tumetolewa katika mbari ya kulaaniwa, tumeletwa katika mbari ya wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, asante kwa ajili ya kile ambacho tumejifunza siku ya leo. Natamani niendelee kusema, lakini muda hauko upande wetu. Tutaendelea kuliangalia hili siku ya kesho. Umefanya kitu kikubwa cha ajabu sana kupitia Yesu Kristo na kupitia kuokoka kwetu. Umefungua mlango ule wa rehema. Umefungua ule mlango wa kuzuia laana isiruke kutoka kizazi hata kizazi. Alafu zaidi ya yote ukafungua huu mlango wa kutufanya wana ili tuweze kukimbia kutoka kwenye matokeo mabaya ya dhambi katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu kwetu sisi tulio katika Kristo Yesu laana haipo, laana haipo. Na sasa katika jina la Yesu, kwa sababu tumeifahamu kweli, shetani ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka katika maisha yetu na hila zako na mipango yako miovu kutufanya tuone kama vile tumelaaniwa. Sisi hatujalaaniwa, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Tumepata hifadhi ndani ya Kristo. Tuko mbali na mahali ambapo wewe unaweza kutufikia na kutugusa na kutufanya liwalo lolote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kazi ovu na kila kazi chafu ya adui katika maisha ya watu wa Mungu, kwa sababu ya kweli hii ambao wamejifunza siku ya leo, inavunjika na kuondoka, haipo tena katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo neno lako linasema, chochote tutakachokifunga duniani kinafungwa mbinguni, na tutakachokifungulia duniani kinafunguliwa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo, kila dalili ya laana, mikosi na balaa katika maisha ya watu ambao wamemwamini Yesu inafungwa, haina mamlaka. Toka sawasawa na kweli tuliojifunza leo, kwa jina la Yesu aliye hai, na baraka za Mungu zikajidhihirishe ambazo kwazo tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa kile ambacho umefanya katika Yesu Kristo. Asante kwa kile ambacho umefanya kwa kutuokoa, kwa kutuzaa mara ya pili kwa neno lako la uzima na kutufanya sisi tuwe watoto wako. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama unatamani kuyapokea haya masomo moja kwa moja kwenye account yako ya WhatsApp toka kwangu, naomba nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Kama tayari unapokea, huna sababu ya kunitumia tena message ya WhatsApp yenye majina yako kamili, lakini kama unatamani kupokea kwa sababu upokee, wewe nitumie tu message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Na kama upo kwenye jiji la Dar es Salaam na ungetamani kuja kuabudu pamoja nasi, kuja kuwa na ushirika pamoja nasi, kuja kujifunza neno la Mungu pamoja nasi, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ukifika Posta Mpya, maeneo ya Posta Mpya, wewe ulizia tu shule ya sekondari ya wasichana Kisutu, kwa sababu ndio inajulikana sana maeneo hayo, au kwa watu wa siku nyingi wanafahamu ile eneo kama eneo la Dar School, lakini wewe ulizia shule ya sekondari ya wasichana Kisutu. Kwenye eneo hilo au kwenye uzio huo ambao shule ya sekondari ya wasichana Kisutu ipo, humo humo ndani kuna shule ya msingi Kisutu. Sasa upande wa shule ya msingi kuna ukumbi, na tunakutana hapo kila Jumapili saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini vile vile hiyo hiyo Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi tunakutana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya maono ya huduma na tunaomba pia kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Nichukue fursa hii kwa jina la Bwana nikukaribishe katika ibada zetu. Njoo ukajifunze neno la Mungu. Hebu njoo fahamu Haki zako kama mtoto wa Mungu, haki zako kama mtu uliyemwamini Kristo, ili utembee kifua mbele, utembee katika utimilifu wa baraka ambazo Mungu alizikusudia kwa ajili yako. Uishi mbali na uonevu wa adui maishani mwako, kwa sababu watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu akubariki, Mungu akuinue.